Pekee tena aliyotupatia. Karibuni katika kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza ukuu na uwezo wa Mungu. Basi tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee uliyotupatia. Endelea kuwa pamoja nasi, Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Tunahitaji mafunuo mapya na mwongozo kwa ajili ya kufanya kazi yako. Baba mbinguni, endelea kutufunulia sasa tupate kuelewa na jinsi ya kubaki miguuni pako. Ni katika Yesu Kristo, amina. Karibuni katika kipindi hiki, somo letu leo likiwa na kichwa kinachosema kukabiliana na shetani bila hofu. Kukabiliana na shetani bila hofu. Ikiwa kuna kitu cha msingi katika maisha, ni lazima tufahamu jinsi na namna ya kukabiliana na mashambulizi ya shetani katika maisha. Ni kweli tunazungukwa na mambo mengi sana, tuwe kazini, kwenye familia, kwenye ajira, ofisini, mahali popote pale shetani anatuma mashambulizi. Nikwambie tu kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kila sehemu shetani ameweka mawakala. Kinachonihuzunisha sana nilipogundua hii siri, nilishangaa sana, ni kwamba hata kwenye familia shetani ameweka mawakala. Ni kitu ambacho kinahuzunisha. Je, ikiwa kuna mawakala mahali popote, kazini, ofisini, mahali popote, hata kwenye gari, muda mwingine unapanda kwenye gari wakati watu ni wasafiri, lakini kuna mtu anakukwaza. Hao wote ni mawakala ya shetani. Je, tunaweza tukakabiliana vipi na nguvu za shetani na mashambulizi ya shetani bila hofu? Na nikwambie tu habari njema ni kwamba shetani hana uwezo wa kufanya jambo lolote wala kitu chochote halisi, ila ana uwezo wa kufanya vitu vingi bandia. Soma Mwanzo hadi Ufunuo, utakuta matukio ya shetani yote ni bandia. Huwezi ukanielewa. Mungu anapomwambia Musa asimamishe fimbo iwe nyoka, na pia shetani pia akaleta. Ndio maisha ya shetani anaishi. Mungu anapoumba mwanadamu halisi, shetani leo ametengeneza maroboti. Ndio kazi ambazo shetani anazifanya. Mungu ana uwezo wa kufufua, lakini pia shetani leo pia ana uwezo wa kutenda muujiza wa kufufua ambao si halisi. Na ni kweli nikwambie kwamba Mungu akifufua mtu anakuwa na akili timamu, lakini shetani hakifufua hawezi akawa na akili timamu. Usisahau na usichanganya ya mambo. Shetani hana uwezo wa kufanya lolote. Ana uwezo wa kufanya mambo mengi bandia, ila si halisi. Usisahau, watu wengi wanapoona mashambulizi ya shetani wanakuwa na hofu, wanatetemeka, wanahisi kana kwamba shetani anaweza kuwaua. Hapana, lasha, hana uwezo, ila ana uwezo wa kuacha mikwaruzo na michubuko fulani katika ngozi zetu, katika mioyo yetu, katika akili zetu, katika familia zetu, lakini hana uwezo wowote wa kukuua. Usisahau, katika maisha haya kuna vitu ambavyo shetani anatumia ili kufanikisha kazi yake, na ikiwa tutaruhusu vitu hivyo, tutafanya ufalme wake kuwa na nguvu. Ndio maana ukiangalia nyakati hizi shetani anaonekana kuwa na nguvu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo anavitumia tumevipa nafasi. Yaani tumemuunga shetani, tumeshirikiana naye katika kusambaza kazi zake. Sikia, mfano wa vitu ambavyo shetani anatumia ni nini sasa? Kuna hofu. Shetani akutia hofu, na yeye kwa kweli unakubali hofu ikutawale. Kuna msongo wa mawazo. Mungu hawezi akakupa msongo wa mawazo. Hivi ni vitu ambavyo shetani anatumia ili kutuangusha. Kukata tamaa, kuna watu wanakata tamaa wanaamua kujinyonga. Hali ngumu ya maisha, tunapokuwa tunaona hali ngumu ya maisha, ni shetani anafanya yote ili kusudi tumfanyie ibada. Migogoro katika familia, unapoona migogoro katika familia, mpango wa Mungu ni kwamba familia ziwe mbingu ndogo, lakini mpango wa shetani ni kwamba ni kuhakikisha baba na mama wanatengana, watoto wanasambaratika kwenye familia. Ndiyo kazi ya shetani, uasherati.
Ni vitu ambavyo shetani anavitumia. Sikiliza nikwambie ndugu, usikubali kumpa shetani, kuunga shetani kazi zake. Sambamba na yote sasa, bado tuna uwezo wa kumshinda shetani, kwani damu ya Yesu ina nguvu. Haleluya! Kinachonitia moyo ni kwamba damu ya Yesu ina nguvu. Kwa maana hiyo sasa, shetani hana uwezo wote wa kuzidi damu ya Yesu. Haleluya! Nikupe formula ndogo tu, ni kwamba ikiwa shetani anahitaji kukua wewe, ni lazima muue Yesu kwanza ndo akuue wewe. Je, anaweza kumuua Yesu? Haiwezekani. Kwa maana hiyo sasa, tunapokuwa tunaona vitu hivi vinavyotokea katika dunia hii, tusiogope. Shetani anajaribu tu kutukwaruza, aweze akatuua. Unapokuwa unapambana na nguvu za shetani, wewe tayari ni mshindi. Kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu alishatushindia pale msalabani. Usiogope unapambana na shetani. Wewe unapokuwa unapambana na shetani, wewe ni mshindi. Kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu ashatushindia pale msalabani. Je, unawezaje kukabiliana na shetani bila hofu? Kama kuna vitu ambavyo vinashangaza, vinahuzunisha leo, ni changamoto tunazokutana nazo katika maisha, jinsi ambavyo shetani anatutia hofu. Anasema tengeneza urafiki na Mungu. Tunaposema urafiki ni uhusiano wa karibu sana na Mungu. Ili kusudi tukabiliane na shetani bila hofu, ni lazima tutengeneze uhusiano wa karibu sana na Mungu. Katika Yakobo sura ya 4 ile fungu la 7 hadi la 8 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sikiliza, ikiwa tutamkaribia Mungu, shetani hana nafasi tena. Shida ni kwamba hatujamkaribia Mungu. Ni kweli sisi ni wadhambi, yapaswa tutakase nia zetu, tutakase mioyo yetu. Sikiliza, tutakapozamilia kutoka moyoni kumkaribia Mungu, shetani hana nafasi tena. Sikia, shetani aweze kukushambulia ikiwa haujamfungulia mlango. Shetani anapokuja kwako anatafuta mlango wa kuingilia, na ukisha muruhusu anaanza kukushitaki wewe kwa Mungu na anakujaza hatia ya dhambi ili kukufanya utengane na upendo wa Kristo. Shetani anapokuja kwako, jambo la kwanza ni kukushtaki kwa Mungu. Akisha kushtaki kwa Mungu, anahakikisha unatengana kwanza na upendo wa Kristo. Mkishatengana na upendo wa Kristo, anajua tayari amekushambulia. Sikia, shetani ni adui aliyeshindwa tayari. Kwa maana hiyo sasa, unapokuwa ukipambana shetani, jua unapambana na adui ambao tayari ameshashindwa. Katika Yohana 14 fungu la 30. Yohana 14 fungu la 30. Yohana 14 fungu la 30. Yohana 14 fungu la 30 anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala ana kitu kwangu. Shetani anaonekana kuwa na nguvu, lakini hana kitu na hana mamlaka yoyote mbele ya damu ya Yesu. Hakuna sababu yoyote ya kuogopa mashambulizi ya shetani, kwa sababu hawezi kukufanya lolote, ila anatumia vitisho tu. Watu wengi tunaogopa vitisho vya shetani, tukihisi anaweza kutuzuru. Shetani hana uwezo wa kukuzuru.
Anaweza kukutisha tu, usiogope. Laiti kama wanadamu wote tungejua hii siri kwamba shetani ana uwezo wa kutufanyia chochote, ila ana uwezo wa kututisha. Sasa tunapotishwa na shetani, watu wengi tunaogopa. Rafiki, nikupendekeza habari njema ni kwamba hebu mkabidhi Yesu njia zako. Tuombe. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Ni katika Kristo, amina.